Hata nimeona akinipigia simu hapa saa hii. Sasa unajua sasa hata sijui mimi, I don't know what will happen because hii watu ya Kasongo wananisumbua na masimu. They are really disturbing me. Sasa hata huyu mjumbe wangu hapa ya Mathira on Monday before we voted on Wednesday, on Thursday, alitumia mimi message. Hapana, kuna wacha tujue hii wasimu na kawa nafikiria nini. Akaniambia, oh, mimi nilikuwa mtu yako, ukaambiwa mimi si mtu mzuri. Oh, sijui ukanigeuka, ndio mimi nikaenda kwa Ruto. Hata hapa Ol Kalou unadanganywa na akina Methu. Wamebadilisha hii uchaguzi, instead of fighting candidate against candidate, they are fighting William Ruto, and therefore they have lost it. So when you lose on Thursday, ukuja utafuta William Ruto. Hiyo kijana alituma message. So mimi naangalia tu na nyamaza. Because mimi nilijua hiyo strategy ya kupigana na Ruto ndio yenyewe. Because the election was between William Ruto and the community. Methu and team wa Muhia, they could not fight Muchina. Muchina is our son. So we were fighting the enemy. So nikajua hii kijana amepotea. So kijana jana ameniandikia message. Anasema you won. Lakini you intimidated our people. Sasa wewe usikuwe mkali sana kwa Ruto. Kuwa kama Raila, mnaweza patana huko mbele. So mimi nikaona because hii kijana ni ya nyumbani, let me advise him. I almost nikafikiria nimwandikie, I thought about it. Kamwandikia. Kamwambia welcome. I don't know whether you live in this mountain. Because if you lived in this mountain, you would know that fellow you are calling WSR is a problem. But you don't seem to understand. My advice as somebody from here is simple. For the remaining time, get as much as you can from William Ruto. And don't spend it on politics. Hata ile mshahara yako usitumie. Itakusaidia mbele kuanza biashara. Na nikamwambia, as long as you and your wife, Betty, don't use the wrong police officers to kill me before then, I'll make sure you don't get more than 500 votes in this Mathira. Na nikamwambia kwa sababu ya bibi yako, because of gender, nitamkubalia 3,000. Nikawachia hapo. Nasikia? So hii watu ya Kasongo wananisumbua. Wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. My message is one. My message is one. Mkinikubalia, mimi ni kiongozi wa jamii. Mimi shida yangu ni William Ruto. Sina shida na mtu yeyote. Unless you are attacking us. Wewe mkitaka kurudi nyumbani, muache maneno ya goons, muache maneno ya kuletea watu wetu maharagwe. Hamtaki watu warudi nyumbani? Eh? Hamtaki? Mimi naomba tu. You don't want them. Sasa wataenda wapi? Ni watoto wetu. Yeah? Ataenda wapi? Sasa what do we do now? Eh? Ati waende Sugoi? But they are our sons and daughters. Eh? Mumekataa? Mumekataa? Lakini hii watu ni watu ya mlima, wataenda wapi? Eh? Hamtaki hawa? Haya, haya. Ombi la pili, ombi la pili, I think mtakubali. Ombi la pili. Hiyo mkikubali nitafurahi. Mimi nimeona jana huyu Kindiki ametoa statement Na imenifurahisha. Na tunasema Kindiki, bad as he is, ni mtu ya yesa. Hajielewi. Lakini siku alikuwa interior, hakulete goons kupiga sisi. Kama huyo Murkomen. Wa mwega shiro ta wa mwega mũru shiro take. At least Kindiki hata kama ni yesa aliua Gen Z. Sasa jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think for whatever it is worth, Professor, there you are right. Because the only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Because this is one vote that is against him 100%. Wale watu walikuwa na mimi tukapigia Ruto 3.8 million. Tuko pamoja. Wale Rais Uhuru Kenyatta aliongoza 1.2 million wakapigia Raila, we are together. Wale 1.6 hawakutaka Raila, hawakutaka Ruto. And by the way, those are the ones who are right. Hawa. Kwa hii group yote mbili, mimi na watu yangu 3.8 tulikuwa tumepotea. My elder brother Uhuru Kenyatta and 1.2 alikuwa pia amepotea. Ile group 1.6 ilisema Ruto ni mbaya na Raila ni mbaya, those were right. Ile group sasa 1.6, we are together. That is 6.6. Then tunaongeza wale wamejiandikisha. If the mountain is not divided, tukiongeza our cousins from Ukambani, tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Maa, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mulembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Oburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15 16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one solid, united mountain vote. So we cannot.